Tumeweka pia mpango wa digital jobs. Nyinyi mmesikia kuhusu Jitume Center, mmesikia kuhusu ICT Hub. Leo nimekuwa asubuhi hapa na Mheshimiwa Kabogo, waziri wangu wa ICT. Kuna mkutano mkubwa hapa, watu wametoka bara la Afrika kuja kuona vile Kenya inafanya mambo ya ICT. Kwa sababu leo nikiongea na nyinyi kwa ICT hubs, kwa Jitume Centers, tumetengeneza mambo ya business process outsourcing. In fact, the largest company in the world inaitwa Teleperformance, sasa iko hapa Kenya. Nilikuwa juzi, nilienda pale Ruiru, kampuni moja peke yake inaitwa CCI imeajiri vijana 5,000 in one building, wanafanya kazi za Marekani wakiwa hapa Ruiru. Ninyi mnanielewa? Leo vijana 300,000, 300,000 Kenyans are working here in Kenya for companies abroad na wanatengeneza pesa. 1.8 million yenye I can count myself, 1.8 million young people who were not working last year, who were not working in 2022, are working now. 1.8 million. And we are increasing the numbers. We are increasing the numbers. Kwa sababu niliwaeleza kazi haiwezi patikana, inapangwa ndio ipatikane. Na sasa tunaongezea nyota, tunaongezea hizo zingine za kutafuta biashara, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Ndugu watu wa Kirinyaga, niliona ni vizuri niwaeleze ile kazi mlinipatia nifanye, nimefikisha wapi. Nimewaeleza ya uchumi, nimewaeleza ya kilimo, nimewaeleza ya elimu, nimewaeleza matibabu, nimewaeleza ya kupanga ajira ya vijana wetu. Lakini hata ingawaje tumefikisha hapo, hapa mbele lazima tuinue zaidi. Hapa mbele lazima tuinue zaidi. Kuna mambo matatu lazima tufanye ndio sasa Kenya iinuke vizuri. 3, na nimewatangazia tayari. Number 1, barabara hazitoshi, lazima tupange barabara zaidi. Nikienda kila sehemu ya Kenya bado nasikia wananchi wanasema barabara yetu ya kutoka mahali fulani mpaka mahali fulani itatusumbua. Barabara yetu ya kutoka mahali fulani mpaka mahali fulani ya matope. Ni kweli ama si kweli? Na sio sehemu moja ya Kenya, sehemu zote za Kenya. Ile barabara, sikizeni watu wa Kirinyaga, ile barabara tumejenga kwa miaka 60 ya lami ni barabara kilomita 20,000, 20,000. Tujipigie makofi. Lakini barabara imejengwa na nchi zingine. Kwa mfano Japan wamejenga barabara in 60 years kilomita milioni 1. Nyinyi mnaona iko tofauti kati ya kilomita 20,000 na kilomita milioni 1 ama mnaona iko tofauti? Ni kidogo? Si ni kubwa sana? Wamejenga kilomita milioni 1. Sisi tumejenga kilomita 20,000. Si mnaona iko kasoro hapo? So mimi nimesema kwa miaka 7 ijayo tunataka kujenga kilomita 28,000 hii Kenya. Tunataka kudouble ile kilometers tuko ndani yake, ndio tuhakikishe kila sehemu ya Kenya inafikiwa na barabara. Jambo la pili, tunataka tujenge airport mpya, tunataka kujenge port mpya. Hiyo sekta inaitwa transport. Sehemu ya pili ambayo lazima tufanye Ni kuongeza stima. Hatuna stima ya kutosha. Sikizeni watu wa Kirinyaga, stima tuko naye Kenya mzima ni megawatt 3,300 Kenya mzima. Ili tuweze kuwa na stima ya kutosha kuendesha viwanda, kuunganisha wananchi, lazima tuwe na megawatt 10,000. Kutoka 3,000 tuongeze 10,000. Nyinyi mnanielewa? So we have to generate 3 times more energy than we have today. That is when stima itafika kwa kila kijiji, kila mtu atapata stima na stima itawacha kupotea jioni. Why? Why do I tell you? Mbona nawaambia tunahitaji more energy? Unajua mimi nilialikwa Marekani na rais anaitwa Joe Biden. Si ndio? Nikawa rais wa Afrika ambaye amealikwa Marekani, ile inaitwa state visit. Hakuna rais wa kutoka Afrika ameenda state visit for 20 years. Mimi nikaalikwa. Si mimi nimeenda huko, nimesema mimi ni mnoma sana. Kabisa nimeenda hapo, nimevaa suit mzuri. Kiingereza si mbaya, nimekaa mzuri. Sasa tukasign contract hapo, tukapanga panga. Sasa tukakubaliana tuwe na data center. Wakaniambia sasa kuna kampuni hapa ya Microsoft, enda mjenge data center huko Kenya, tutakupatia shilingi $1 billion ya kufanya hiyo kazi. Tumepiga makofi. Nikafika hapa nikaharakisha kila mtu, tukapanga panga, tukaweka sahihi, tukafanya nini, tukafanya nini. Sasa mwisho nikaambiwa sasa hii data center moja inahitaji 1000 megawatts. Mnanisikia? Inahitaji 1000 megawatts. Kenya iko how many megawatt? 3000. Sasa ili kuswitch on hiyo 1000 hiyo data center moja itabidi tuzime Kenya nusu, ndio hiyo nini moja ifanye kazi. Sasa hapo ndio nikajua tuko na shida. We cannot make progress unless we have enough power. So that's why nawaeleza tunahitaji 10,000 megawatts. Alafu jambo la tatu ambayo tunataka lazima tufanye ni kuhakikisha ya kwamba tuko na dams. Najua ile kilimo ya kutumia mvua karibu tumefika mwisho. Nyinyi mnajua Kenya only 15% ya Kenya iko na mvua. 85% ni arid and semi-arid. So tunahitaji another 2.5 million acres ya shamba na tunahitaji dams. Na nikisema dams, nyinyi kama watu wa Kirinyaga mnajua umuhimu wa damu. Mimi nawaeleza mchele ingeendelea pale Mwea bila damu. Si ile Thiba Dam ndio imetusaidia kuongeza shamba ya mchele. So tunahitaji kujenga dams zingine 50 kubwa kama hiyo ya Thiba Dam. Na mimi.